Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Anaitwa Privaldinho, mchambuzi wa habari za michezo ambaye kwa sasa anafanya kazi Channel 10 lakini pia na Magic FM. Leo ameamua atoe takwimu au aelezee mchezaji wa Yanga Sports Club ambaye ni raia wa Kongo aliyetokea timu ya AS Vita na kujiunga ndani ya klabu ya Young African kwa msimu wa 2020 2021 kupitia dirisha kubwa la usajili. Anasema hivi, MUKOKO ndio wachezaji ambao tunawahitaji kutoka nje. Huwezi kushangaa uwezo wake ukizingatia ametoka AS Vita. Wachezaji wanaocheza ligi bora, vilabu bora, wakija hapa ni ngumu wao kukwama, wachache wataferi. MUKOKO anatupa sababu ya kuamini tunahitaji kusajili na sio kukusanya wageni. Tunahitaji usajili kutoka the top leagues na wachezaji kutoka mabingwa wa ligi mbalimbali. Wewe fanya utafiti wachezaji waliotoka vilabu vikubwa na ligi kubwa, namna walivyokuwa na impact kwenye ligi. Hapa ukiangalia MUKOKO TONOMBE kweli ni mchezaji ambaye ameonyesha kuwa na uwezo mkubwa tukiachana na nafasi yake ambayo anaicheza, lakini hadi hivi sasa ni mchezaji ambaye anajaribu kupachika magoli na anaisaidia sana klabu yake Young Africa, na tuliona jana kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya KMKM aliweza kufanikiwa kupata magoli mawili, na tukiangalia msaada wake ni mkubwa sana kwenye klabu ya Young Africa, na hii inaonyesha baadhi ya wachezaji ambao wametoka nje wameonyesha uwezo mkubwa, na tukiangalia mfano kwa Carlinhos ni miongoni mwa wachezaji ambao hadi hivi sasa wameweza kuonyesha kuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa msimu huu 2020 2021, na unaambiwa bado wachezaji wengine bado hawajafahamiana vizuri, muunganiko wa kikosi haujakaa vizuri, na tukiangalia Yanga Sports Club muunganiko wa kikosi ukishakaa vizuri, basi watakuwa na kikosi ambacho ni hatari zaidi kwenye ligi ya Vodacom Tanzania, kikosi ambacho kitaweza kuleta ushindani. Je, kuhusiana na swala hili utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.